Tayarisha kuijenga ambayo tanki 8 zitakuja kuland hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kama vile ambavyo tumeweza kuwafahamisha hapo awali, kutokana na kisima pale mahali kimechimbwa na hii pipe ndio imeweza kutokea kutoka hapa hadi imefika kule, na baada ya kufika kule ndio inakuja inapanda juu ya tanki hii, na inapopanda juu ya tanki hii ndio inaweza kuja kutoka katika sehemu kama hii ambayo mnaona. Alhamdulillah tumeweza kufanikisha, na alhamdulillah maji kama vile mnavyoona yanatoka kwa njia nzuri, maji masafi na maji matamu vile vile. Kwa hivyo yote ni katika shukrani kutoa kwa Allah na kwenu pia. Haya mafanikio lao si Mwenyezi Mungu kupanga na nyinyi sababu yenu hayangekuwa. Kwa hivyo tunatoa shukrani kubwa sana. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Na hii ndio katika ile sehemu ambayo tumeitayarisha kuijenga, ambayo tanki 8 zitakuja kuland hapa. Kwa hivyo inshallah tutaangalia kulingana na utaratibu na vile ambavyo kwamba tutakuwa tumepanga tuweze kufanisha zaidi pale palipobakia, kwa sababu hatua baada ya hatua ndio tunakwenda kufikia yale malengo ambayo tumeyapanga. Hii ni shukrani kubwa na ni furaha kubwa kwetu, na Mwenyezi Mungu awajaze kheri, awalipe kila mazuri ya katika dunia na atupe husnul hatima sote indal mauti ya Rabbi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Kwa mara nyingine tumerudi katika eneo hili la Hindi Prison katika Lamu County, na tumerudi hapa kwa minajili ya kuja kutazama mradi wetu wa kwanza. Tulisema ya kwamba kwa hitajika hapa kuchimbwa visima vitatu, yani kuongezwa visima vitatu, na alhamdulillah akajitokeza mama yetu kutoka Oman akaweza kututumia ufadhili wa visima viwili, na ndugu yetu mwingine akatutumia ufadhili wa kisima kimoja. Sasa mama yetu huyu ambaye wa kutoka Oman, alhamdulillah, kisima chake cha kwanza kiko tayari ambacho ni hiki hapa, isipokuwa tu maji hayaonekani, haiwezekani maji kuonekana yatoka kwa sababu tayari ishakuwa connected na tanki zile kule. Inshallah tukiondoka hapa tutakwenda kuyafungua maji, tutaona yanatoka na switch yake ndio iko pale, tutaonesha video zake baadaye. Kwa hivyo kilichobakia tu hapa tu ni tumependelea ya kuwa tuweke jina la mama yetu kutoka Oman, na imani ataturuhusu. Na kisima cha pili ambacho ndio chaendelea pia mtaona video zake, ambacho kwamba pia inshallah kikimalizika tutaweka jina la mama yetu na grupu zake za kutoka Oman. Na kisima cha tatu ambacho hakijaanza inshallah tutafanya hivyo hivyo. Kwa hivyo tutawashukuru wote wale ambao kwamba wanaungana na sisi kuchangia miradi mbalimbali, wabiliakhasi mama yetu kutoka Oman pamoja na grupu zake na marafiki zake, pamoja na huyu mwingine ambaye ndugu yetu mwingine ambaye ameweza kuchangia kisima cha tatu. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awatekelezee mambo yenu yote yale mazuri ambayo kwamba mmekusudia. Mwenyezi Mungu awatekelezee na awape kheri katika dunia na kesho akhira.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza natoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kama kawaida, na pili tunatoa shukrani kwa mama yetu ambaye ameweza kuweza kutufungulia ufunguo wa kisima chetu cha kwanza, na alhamdulillah tuko kwenye kukikamilisha kisima hichi, bado finishing ambayo kwamba tumeweza kuconnect kama pipe mnavyoona. Hii pipe imekwenda moja kwa moja mpaka kwenye zile tanki kule. Tunatoa shukurani sana pia kwa ndugu yetu ambaye ameweza kutusaidia kutupa mkono wa usaidizi kukuchimba kisima cha pili, ambacho kisima cha pili tunaendelea nacho inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, kitakapofanikiwa kumaliza tutaweza kuendelea na kisima cha tatu. Letu kubwa ni kutoa shukurani, letu kubwa ni kuwaombea Mungu, letu kubwa Mwenyezi Mungu awatimizie yale muyatakayo katika kutupa mikono hii ya usaidizi katika mahali kama hapa. Ni jambo zuri na ni jambo ambalo litatupatia na motisha ya kufanya zaidi na zaidi na zaidi.
Kwa mara nyingine tena, ndugu zangu watazamaji, ni furaha tujua furaha tukiona ndugu zetu mumeshirikiana na sisi katika kuijenga jamii kupitia miradi kama hii, hususan miradi ya maji, kwa sababu maeneo haya ya Mokowe na Hindi ni kuwa yamepigwa na ukame wa maji. Alhamdulillah, katika kipindi cha mvua watu wananeemeka juu ya maji, lakini kiangaza kikianza kutoka basi Kama mnavyowasikia wenyewe na mnavyowaona katika baadhi ya video zetu, ni kuwa wanalia, wanalalamika juu ya suala zima hili la ukosefu wa maji katika maeneo kama haya. Sasa njia ya kuweza kuwapatia maji ndo kama hizi, nyinyi mshirikiane na sisi tuweze kuwajengea au kuwachimbia visima kama hivi. Jazakumullahu khair. Mwenyezi Mungu awabariki nyote.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.